Arusha Polisi Jamii Jogging Club. Baada ya mazoezi ya Jumamosi, tulikutana na mlezi wetu ambaye ni baba yetu, akawa anatupa elimu juu ya usajili wa namba za simu na kutumia kitambulisho cha mtu mwingine. Hii ameielezea kwa ufanisi kabisa wakiwa wanapewa elimu baada ya kufanya mazoezi yao ya siku ya Jumamosi, na hapa ni maneno ya mlezi wetu.
Huyu ni kosa la jinai na unaweza ukafungwa, ndio. Lakini sheria ya EPOCA ambayo ni electronic na posta, ambayo tunatumia NIDA, yenyewe ndio inaharamisha zaidi. Usiishi kwa bahati mbaya au bahati nzuri. Inawezekana unatumia laini ya kaka yako, ya dada yako, ya mjomba wako, jina lake ni kwa bahati nzuri tu, lakini siku ukipata tatizo utaenda jela, sio yako. NIDA siku hizi unapewa tu namba, kwani kuna ugumu kiasi hicho? Hebu tuchukue wajibu wa sisi kwenda kujiandikisha tupate NIDA zetu kuliko kutumia NIDA ya mtu mwingine, kwa sababu usiishi kwa hisani ya Mungu hajakuvua nguo siku hiyo. Akikuvua nguo alafu unakaa na askari wenzako, naona hapana wakunishauri. Ni wasihi sana, kama kwenye kusajili lazima tutumie line, basi asiyekuwa nao mlegezee atumie njia nyingine, hata kitambulisho cha nini cha kura au kingine, kama ni mwanafunzi haja. Mwisho sasa ni waage.